Iran imethibitisha rasmi kifo cha kamanda wa jeshi la wanamaji kikosi cha IRGC Alireza Tangsiri siku 4 baada ya Israel kudai kuwa ilimlenga katika shambulio. Katika taarifa iliyotolewa na IRGC kupitia shirika la habari la Tasnim News Agency, ilielezwa kuwa Tangsiri alikuwa akiratibu vikosi na kuimarisha ulinzi wa visiwa na maeneo ya pwani na kwamba alifariki kufuatia majeraha makubwa aliyopata. Taarifa hiyo iliongeza kuwa vikosi vya jeshi la majini la IRGC, licha ya kutokuwepo kwa kamanda wao katika siku za hivi karibuni, viliendelea kutoa mashambulizi makali na kuimarisha udhibiti madhubuti wa katika mlango wa bahari wa Hormuz. IRGC pia liliapa kuwa halitasalimu amri hadi adui atakaposhindwa kabisa. Tangsiri aliyekuwa mmoja wa makamanda wa juu wa IRGC alihusika katika kusimamia usafirishaji wa meli kupitia mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni njia muhimu ya biashara ya mafuta duniani. Kupitia chapisho lake katika mtandao wa kijamii wa X, aliwahi kusema kuwa hakuna chombo chochote kinachohusiana na maadui wa Irani kinachoruhusiwa kupita katika eneo hilo. Alikuwa pia kamanda mwenye msimamo mkali aliyetoa kauli nyingi za kukosoa Marekani na Israel hapo awali. Mwaka 2019 aliwekewa vikwazo na Wizara ya Fedha ya Marekani ikiwa ni pamoja na makamanda wengine wa IRGC baada ya Irani kuidungua ndege ya upelelezi ya Marekani karibu na mlango huo wa bahari.